Binafsi tumeguswa sana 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 na kifo cha mtumishi huyu wa Mungu. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Habari, kwa niaba ya waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe, napenda nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa familia, nitoe pole sana kwa wazazi wa Dr. Donald Kisanga, nitoe pole kwa kaka zake, dada zake, watoto wake, majirani zake. Tunatambua kwamba msiba ni kitu ambacho hakizoeleki, lakini mara zote mimi nimekuwa nikisema kwamba msiba ni msiba, haijalishi amekufa nani. Lakini tunatambua kwamba msiba wa kijana huwa unauma kweli kweli, lakini msiba wa mtu ambaye sisi kama taifa tulikuwa tukimwona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na vision, alikuwa na maono mbalimbali, na mimi kama kiongozi ambaye ndio mlezi wa wasanii Tanzania, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana, na nakumbuka kama wiki 2 zilizopita niliwasiliana naye na akaniambia kwamba Shonza, nina jambo la msingi nilikuwa naomba kuja kushare na wewe, na nikamwahidi kwamba nitakapokuja Dar es Salaam basi nitakutafuta ili tuweze kukutana, uweze kuniambia hicho ambacho unadhani kwamba kitasaidia kwenye sekta yetu ya sanaa. Kwa kweli niliposikia msiba huu nilishtuka sana, na nilishtuka kwa vitu viwili. Kwanza ni kijana, lakini natambua kwamba alikuwa na maono makubwa sana. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anatarajia kwamba angeweza kusaidia kuweza kuwatumikia Watanzania kwa kugombea ubunge, na ninajua kwamba aligombea ubunge, lakini matokeo yakawa kama vile ambavyo yalikuwa, lakini bado hakukata tamaa. Aliamini kwamba iko nafasi, na siku zote tunasema kuna kesho. Lakini vile vile nitoe pole kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao Bwana Donald alikuwa ni kiongozi wao pale Dar es Salaam. Yako mambo mengi ambayo ameyafanya tangia alipoingia kwenye uongozi mwaka 2007, kwa maana kwamba yeye ndiye alikuwa rais wa taasisi hii ya wasanii Tanzania. Kwa hiyo amefanya mambo mengi, lakini kati ya vitu vya msingi ambavyo yeye alivipigania ni kuhakikisha kwamba wasanii hususan wa mziki wa Injili, nadhani ndio maana hata hapa nimeona kuna wasanii wengi wapo kina Mabisa pamoja na wengine, alipambania sana maslahi ya wasanii wa mziki wa Injili. Lakini vile vile alikuwa mstari wa mbele kwenye kuhamasisha wasanii mbalimbali wanapofanya kazi zao waweze kujisajili BASATA, waweze kusajili kazi zao COSOTA, ili moja kwa moja waweze kunufaika na matunda ya kazi yao. Na tunatambua kwamba hicho kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wasanii kwamba wanafanya kazi vizuri lakini matunda ni machache. Kwa hiyo Donald Kisanga alikuwa mstari wa mbele kuhamasisha wasanii wenzie waweze kusajili kazi zao COSOTA ili waweze kunufaika na ile kazi ambayo wanafanya.
Si tija. Inatakiwa katika zile siku ambazo Mwenyezi Mungu amekupa hapa kuishi duniani umezitendea haki ipi? Ndio maana tunaona wako watu wengi mashuhuri ambao waliondoka na umri mdogo, kuishi miaka 100, kuishi miaka 100 na kitu, miaka 70, hiyo si tija. Lakini katika kipindi ambacho umekaa hapa duniani umefanya nini? Na ndio maana tumeona wazee wetu hapo wamelia, wamelia kwa sababu ameona kuna mtu alikuwa na ndoto alafu ameondoka kabla hawajaona matunda ya ndoto ile iliyokuwepo. Sasa wewe unaweza ukajimwamba fai, nina miaka 45, nina miaka 70 na sasa hivi ninagonga miaka ya 90, umefanya nini? Kwa sababu kuna watu hapa duniani hawafai kabisa, hawafai mbele za Mungu, hawafai kwa wazazi na hawafai hata kwa serikali. Mbele za Mungu hawafai kwa sababu sio wataua, na mbele ya wazazi hawafai kwa sababu hawatunzi, hawahifadhi, hawatendei mema, na kwa serikali hawafai, hawalipi kodi.
Naitwa Dr. Wemaeli Chamshama, mimi ni makamu wa rais wa TAMUFO. Tuko hapa kama katibu wetu alivyoeleza kwamba ni kwa shughuli maalum ya kuaga mwili wa rais wetu Dr. Donald Kisanga ambaye alikuwa ndio rais wa TAMUFO.
Tumetoka Dar es Salaam na waimbaji mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali, wako hapa Arusha kwa ajili ya tukio hili. Ni tukio muhimu kwetu na ni tukio kwetu la kuhuzunisha kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea ghafla, kwa kweli kimetushtua sana. Lakini tufanyie, tunapokea yote na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamfanyia kitu kizuri na kumpa heshima rais wetu, kuhakikisha kwamba shughuli yetu inaisha vizuri hapa Arusha na kesho asubuhi kuelekea kule Moshi kwa ajili ya kumalizia kuhifadhi mwili wa rais wetu. Niwakaribishe kama kuna waimbaji wengine ambao leo hawapo hapa Arusha na wanamuziki na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali ambao kesho wanaweza kuungana nasi pale Moshi. Tunakaribisha sana, tunashukuru kuwaona na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, lakini pia ni mwimbaji. Nilipata mshtuko baada ya kusikia taarifa za msiba za rais wa chama cha muziki, si wa Injili, ni rais wa chama cha muziki Tanzania, maana na ndiye ambaye anayetuongoza waimbaji wote, Bongo Flava, muziki wa dansi, yeye ndio rais wetu. Nilipopata taarifa za msiba, kwa kweli nilishtuka sana, lakini pale Dodoma, lakini baada ya hapo nikamwomba Mungu neema tu nije nihudhurie msiba, kwa sababu ni msiba unaotuhusu Watanzania wote. Lakini vile vile Dr. Donald Kisanga alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kanda Melazuri. Kwa hiyo tuko mahali hapo tumeungana viongozi mbalimbali wa serikali, na leo Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Juena Shonza yuko mahali hapa pia.
Lakini Donald Kisanga, ninayo imani one day Mungu atamfufua tena kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili tutamwona.